Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Tuition ya bure kabisa. Umbo hili hapa unaoliona ni mstatili ambao una urefu wa sentimita 10 na upana wa sentimita 5. Umbo hili ili uweze kupata mzingo inatakiwa kuwa kila upande uliwekee vipimo vyake. Urefu uko mbili unaofanana na upana ziko mbili ambazo zinafanana, itakuwa sentimita 10 kwa sentimita 10 urefu na upana sentimita 5 kwa sentimita 5. Lakini huu hapo unauona ni mraba. Ili utafute mzingo lazima uwe na vipimo katika pande zote. Ukumbuke mraba unafanana pande zote, kwa hiyo utaweka vipimo kwamba kwa mita 8, mita 8, mita 8. Lizungukwe na vipimo katika pande zote kama jinsi mraba ama sheria ya mraba inavyosema. Ukishapata vipimo katika pande zote kama namna unavyoona, ndivyo kanuni inaweza ikafanya kazi. Kanuni yetu inaweza ikafanya kazi ya jumla ya pande zote, inaweza ikafanya kazi bila shida. Kwa namna ipi? Tunaenda kujumlisha sasa. Tunaenda kujumlisha. Ukienda kujumlisha umbo hili hapa, ni jumla ya pande zote, utapata jumlisha. Najua umeshika peni, itakuwa ni mita 8, mita 8, mita 8 ni sawa na mita 30, mita 32. Hilo ni umbo mraba. Umbo mraba ili hapo tuliliona, lakini tukumbuke lile umbo lililopita. Umbo lililopita lilikuwa lina sentimita 10 kwa sentimita 10, sentimita 5 kwa sentimita 5. Mstatili nao utajumlisha utapata sentimita 30 kwa sababu itakuwa na pande zote jumla. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata mizingo ya maumbo mbalimbali. Unachotakiwa tu kujua kwamba linatakiwa kuwa na pande zote vipimo. Ukipata pande zote vipimo unapata bila shida. Mwanafunzi wangu wa darasa la 5 na la 6 na la 7, umbo hili hapa pembe tatu kutafuta mzingo. Umbo hili urahisi wake kwamba lina vipimo tayari pande zote, kwa hiyo unachotakiwa tu ni kujumlisha wewe. Lifanye sasa hapo. Maona vipimo vyake itakuwa na hivyo 7 kujumlisha 8 kujumlisha 10 na utapata mita 25. Kwa kweli kutafuta mzingo ni rahisi sana. Ni rahisi sana na inapatikana kwa urahisi sana. Nafikiri sasa tunaweza tukaelewana. Mfano umbo lingine ili hapa pembe tatu. Pembe tatu hii ni pembe tatu pacha, pande mbili zinalingana za juu. Hii unajumlisha tu pande zote kwa sababu umewekewa pande zote. Ni kwamba urefu wa 7 sentimita 7 na sentimita 12 utapata jumla ya sentimita 26. Umbo lingine ili hapa tunalitaga pembe tatu sawa, kwa maana ya kila pande ya pembe tatu inalingana. Hii pia unachotakiwa kujua, kwa sababu amekuwekea sehemu moja tu ya chini, basi wewe weka vipimo katika sehemu zote, kwa sababu vitakuwa vinafanana. Kwa sababu ya hizo alama chale hizo alizokuwekea zinamaanisha kwamba inafanana pande zote, na ukishaweka hivyo unaweza ukajumlisha. Ukumbuke unapopewa umbo hakikisha vipimo umepewa pande zote, na ukijumlisha umbo letu pande zote hizo 9 jumlisha 9 jumlisha 9 sentimita ni sawa sawa na sentimita 27. Bila shaka utakuwa umenielewa na unaweza ukafanya zoezi lifuatalo. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia na watu wengine pia share kwa watu wengine waweze kufaidika. Muda na wasaa mzuri kabisa kwa shule za msingi unafaidika, sio kuingia tu mitandaoni na kuangalia vitu vingine, lakini unaweza ukapata elimu tosha. Yako maswali haya hapo kama unavyoyaona, yaandike na ufanye, lakini majibu kipindi kinachofuata nitakuletea majibu na utaweza kutiki kazi ambayo nimekuachia. Hii ndio homework ambayo unalala nayo. Yako maswali masita utayaona yote, yaandike kwenye karatasi ili uweze kufanya. Na mzazi kama upo karibu, unaweza kumsimamia mtoto ayafanye maswali yote hayo. Usiache kusubscribe. Hili hapo ni swali la tatu. Usiache kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufaidika zaidi. Hesabu ni rahisi sana, hesabu ni nzuri na hesabu ni nyepesi sana.